Ilikuwa ina pointi kwamba hurimat alaikum, mmeharamishiwa nikahu. Nikahu ndio naibul fa'il. Ainahu, yuko wapi hapa? Nikahu au watau hatuioni hapa, tunaona ummahatukum. Uwepo wa ummahatukum inaonesha kwamba hudhifa almudhaf wa uqima mudhafu ilayhi maqama. Sababu ni kwamba aya imemtaja hurimat alaikum ummahatu, ametajwa ummahatu, ambao huyu ummahatu yeye ilikuwa awe ni mudhafu ilayhi, ilikuwa yeye mudhafu ilayhi. Tunakwenda darasa, huyu hawezi kuyajua haya. Huyu ndugu yangu Saidina Muhammad Nasr Bacho hawezi kuyajua haya. Hurimat alaikum ummahatukum, maana yake ummahatukum ilikuwa isomwe kama ifuatavyo: hurimat alaikum nikahu ummahatikum. Maana yake nikahu ni naibul fa'il, naibul fa'il anakuwa ni mudhafun, ummahatikum ni mudhafun ilayhi. Lakini hudhifa almudhaf ambaye ni nikahu, wa udhifa au uqima mudhafun ilayhi maqama, akabakia mudhafu ilayhi maqama yake. Ndio tukasema hurimat alaikum ummahatukum. Jafar anaandika Barzanji maneno mengi ya Saidina Jafar, anapoandika anafata mwongozo ndani ya Qur'ani katika kauli zake, yataka umakini wa hali ya juu ili uweze kufahamu. Ndio maana ndugu zangu, nilipoanza mwanzoni nilianza na kanuni za sheria ya Al-Uthaymin aliposema kwamba wahkum likulli amili biniyatihi, kwa sababu ni kwamba kila anayezungumza au anayefanya ahukumiwe kwa makasidi yake. Ufahamu mbovu aliyokuwa nao Saidina Muhammad Nasr Bacho ndio ambaye unapelekea tafsiri mbovu, ambaye anaweza kuonesha kwamba mama yake Mtume alipomzaa Mtume alihudhuria Amina na Mariam. La, tafsiri mbovu kala, ni tafsiri ambayo haikukusudiwa kwamba eti aliyehudhuria ni Asia. La, mahudhurio ilikuwa ni sharafu, na hii imekuja katika isnadi ya aya hii. Unavyoona sentence hii ya hadara umma. Na kwanza nikwambieni kwa nini Jafari alitumia hadara. Kuna vitendo vitatu vinafanana mfumo wa maudhui yake, lakini vinakhtalifiana katika kazi yake. Kuna kitendo jaa, kuna wasala na kuna hadara. Kwa lugha ya Kiarabu unapozungumzia hadara ni kitendo ambacho kinafidisha hudhuri dhati na hudhuri ghair dhati. Ukisema hadara ni kitendo ambacho kinaweza kufidisha hudhuri ya mtu mwenyewe dhati yake, ama hudhuri ya sifa yake, hudhuri ya wakala wake, hudhuri ya kitu kingine ambacho kinamhusu huyo mtu. Ndio maana tafsiri ya neno hadhara, ima hudhuri ya mtu mwenyewe, ima hudhuri ya hadhi yake, heshima yake, wakala wake, inaweza kutumia neno hadhara likafidisha mfumo wa mtu mwingine. Mfano, leo tupo hapa kwenye nikasha ya elimu, lazima tutoe elimu tupeleke watu shule. Huyu bwana aelewe. Leo kwa lugha ya Kiarabu ukisema hivi, mfano tumekaa hapa kwenye kikao tukapanga ya kwamba siku ya Jumamosi kila mmoja alete mchango wa 100,000 moja. Imefika Jumamosi ikawa mimi sikufika pale, lakini nikaitoa 100,000 nikampa mtu, bwana mchango wangu 100,000 nipelekee pale tulipopanga kwamba kila mmoja apeleke 100,000. Kwa lugha ya Kiarabu tunasema hadara Sabas edishti kad hadara, kwamba Sabas amehudhuria. Nini amehudhuria? Sabas hakufika pale, ye Sabas hakwenda pale, lakini hadara imehudhuria kwa sababu mchango wake, ile miadi yake imefika pale. Ndio maana tunasema hadara Sabas, maana yake Sabas amehudhuria kwa sababu tayari mchango wake umeonekana pale. Ule mchango hala mahalahu unakuwa umekaa sehemu ya Sabas el-Kubra. Ndio maana ya tafsiri ya neno hadara. Haya wanajua wapi hawa? Haya ndugu zangu, yataka mtu akae shule asome. Na nikwambieni, wakati nimeanza na kanuni ya sheria nilimwachia tu ndugu yangu huyu kwa sababu moja. Kanuni, mimi nilitoa kanuni kwa mujibu wa sheria, ilitakiwa na yeye aje aseme kanuni hiyo ya Uthaymeen ambayo imesema wahkum likulli amilin biniyatihi, Kwamba mtu yoyote ahukumiwe kwa nia yake, ilitakiwa aje atoe kanuni iseme hapana, hiyo sio, unaweza ukamhukumu tu kwa kusema sema kwake tu basi ukamhukumu. Ilitakiwa na yeye aje na kanuni ya mwana wa zuoni katika wanazuoni wa sheria. Lakini kaja na porojo na maneno tu, hamna mimi nimesema hivi kwa sababu huyu hapa akasema hivi. Hizi ni porojo. Kwa mujibu wa elimu ya leo, ilitakiwa na yeye aje aseme hapana, kanuni ya sheria inasema 1 2 3. Kwa hiyo nilimwachia tu kwa sababu naona mihemko ya watu pengine maana ingia kwenye hoja, jibu hoja, jibu hoja, basi. Ndio maana nikaona basi nimwachie. Lakini sheria inaniambia hauwezi, unapozungumzia hukumu, sheria inasema kuna binaul hukmi, kuna msingi ambao uliotengeneza hiyo hukumu, lazima uangaliwe msingi wa hukumu ulijengwa katika hali gani, hali inayofaa au hali isiyofaa. Na hii ni elimu. Ningeweza kuamua kusema hapa hapa nakaa kwanza mpaka atoe majawabu kwa mujibu wa wanasheria, kwa sababu haya haikuwa maneno yangu mimi kinywani. Nimetoa kitabu cha Uthaymeen, Qawaidul Fiqhiyya li Sheikh Al-Uthaymeen, na nikaeleza kila kitu, chapa ya ngapi, ya mwezi gani, ya mwaka gani. Ilikuwa tayari ni nafasi yangu ya msingi. Sasa tunakwenda, lengo langu watu wapate elimu. Alisema hoja hazijibiwi. Kumbe ufahamu ukiwa mdogo, mtu akiwa na ufahamu wa chini kabisa anaweza akaona makosa mahali ambapo hakuna makosa. Sasa kuanzia leo ufahamu hadhara umma Asiyatu Maryam sio mafailu. La, hudhuri hapa ni sharfu. Sharfu ndio ambayo, yani siku ambayo amezaliwa Mtume, sharfu Mtume alimpa sharafu mama yake Amina. Mama yake Amina alipata sharafu ambayo walioipata kina Asia na Maryam. Na ndio maana tunasema katika jumla mahdhuf ambayo ni sharafu, hii ni mudhaf na Asia ni mudhafu ile, lakini hurika bil fatha Asiyata wa Maryam, mathalan Asiyat wa Maryam. Unaweza ukasema Asia angepewa haraka ya Asiyata kwa kuwa ni mudhafun ilayhi, baada ya kusema sharafu Asiyata. Haiwezekani Asia kuitia haraka ya kasra kwa sababu ni ismu la yunsaraf. Isingewezekana kusema hadara ummahu lailata maulidihi sharafu Asiyati wa Maryami. Ndio maana tukasema sharafu Asia. Ya Asia udhifa hala mahala mudhafun ilay, yeye ni mudhaf. Na ndio maana tukasema sharafu Asia. Asia amepata haraka ya dhamu kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu yeye amechukua uqima maqamahu, uqima maqamahu, yani amekaa sehemu ya mudhafun ambaye ni mahdhuf. Hii kwanza ni taarifu na ni fani ambazo kimsingi kinachowasumbua ndugu zangu hawa ni uelewa mdogo wa fani. Narejea sentensi hii niwe nimeeleweka. Ni hivi, nimesema hadhara ummahu, hapa na kwenda nukta muelewe. Tafsiri ni kwamba alihudhuria, yani alifika au ilifika kwa mama yake Mtume, ummahu lailata, ambaye ni dharfia na mafuul fihi, maulidihi Asiyatu, Asiyatu, Asiyatu wa Maryamu, hawa sio mafailu, bal hawa waliokaa Asiyatu, Asia wa Maryamu, wao wamekaa kwa sababu ndani ya sentensi hii kuna jumlatu alhadfi, na hii ni ijazu alhadfi wa ijazu jamu almaani almutakathira tahta lafdhi alqalil ma'a alibana walifsah, wa huwa naw'an ijazu alhadfi au ijazu alqisar. Hapa tunasema hapa imeondoshwa nini? Imeondoshwa ni ijazu ya hadfi kalima. Kalima gani? Sharafu. Na sharafu hii maana yake ni mudhafu. Sasa Asia na Maryam ilikuwa wawe mudhafu ilayhi, lakini wakapata nafasi ya kupewa haraka ya dhamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba tayari uqima maqama maf'ul, maqama ya maf'ul, yani ya mudhafu, uqima maqama mudhafu, ndio maana ukaona akapata haraka ya dhamu. Haya ni mambo ya kiilmu ambayo kimsingi mtu mpaka akae chuo asome ndio anaweza akafahamu nini maana yake. Naam.
Tunakwenda katika hili, naomba kwanza niwe nimefahamika hivyo. Na hii nukta ya kwanza, anatakiwa akija aje aeleze. Nimeeleza wazi majibu yangu kwamba Asia sio failu, Mariamu sio failu, na hapa kuna ijazi. Akija aje tukae katika mfumo wa kanuni za ijazi tupate jambo hapa, na hii ndio itakuwa fani na ndio muda mzuri kabisa kielimu tunauanza hivyo. Lakini kuna jambo ambalo lilimsumbua huyo, akaja kwenye wanataqati bihamlihi, nukta pia alizungumza wanataqati bihamlihi, sawa, kullu dabat liquraishin bifisahil alsun alarabia. Akaja pia watabasharat wuhush walmashariq walmagharib. Ndugu zangu, kwanza nikwambieni nukta za kielimu, nukta 19, hakuna mtu ambaye anaweza akajibu kielimu nukta 19 akajibu kielimu kwa muda wa dakika 20. Mush maqul, mush maqul, mush maqul. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu gani? Kujenga hoja unaweza kujenga kwa dakika 5. Labda hoja ingekuwa hivi, 2 jumlisha 2 ni ngapi? Ungesema tu 4. Lakini ikiwa hoja ambayo inahitaji uchambuzi wa kielimu, hauwezi ukajenga hoja 19 eti jibu hoja, jibu hoja kwa dakika 20. Sio elimu hiyo. Labda ujibu hoja kijahili. Kielimu ni kwamba lazima uguse ala, uchambue. Na kwa sababu hoja, ndugu zanguni, muelewe, nilipoanza mwanzoni nilisema mahkumun fi ni nini? Mahkumun fi ni Barazanji, Maulidi Barazanji hii na maneno aliyasema Barazanji. Barazanji ameyazungumza haya maneno kwa lugha ya Kiarabu. Maana yake mahalu nizaa ni namna gani maneno haya yameeleweka vipi? Maneno ya Jaafari umeyaelewaje? Inaweza ukampa haki, ukampa hukumu ambayo asiyokuwa nayo kwa sababu ulielewa vibaya na uwezo wako ni mdogo. Tunasema katika sentensi zote alizotoa, wallahi nakwambieni, moja baada ya nyingine ina majibu yake yalikuwa mazuri kabisa kielimu. Wanataqati bihamlihi, muda wangu naanza nao hapo, ikiisha tutaingia katika hatua nyingine. Wanataqati bihamlihi, imemsumbua huyu jamaa neno hamli, imemtesa mno, kwamba walizungumza kwa mimba ya mtume, panya, mbuzi anaongea eti mtume akazaliwa kwa mimba tu ya mtume, basi mbuzi ng'ombe waliongea. Ya Rabbi, ni uelewa mbovu wa ajabu, mdogo sana. Yaani iko hivi ndugu zangu, sikizeni kwanza, nimfundishe kwanza. Naomba nimwambie hata neno hamlu, matumizi ya asili ya hamlu sio mimba. Anajua hilo, anajua hilo. Neno hamlu kiasli halina maana ya kwamba mimba, la. Nenda kaangalieni tafsiri zote za hamlu, someni. Alhamlu wanasema ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar, ndio maana ya hamlu, sio mimba. Mimba imeazima neno hili kutumia, ni neno ambalo limeazimwa. Mimba wameazima kutumia hili neno, lina matumizi mengine kabisa katika hali moja au nyingine. Ndio wanasema alhamlu ni ihtimalu wa irtihalu min makani ila makani akhar. Watu wakasema ikiwa hivi ndivyo basi maana yake ni kwamba mimba, mwanamke akiwa mjamzito anachukuliwa mfano kama mtu ambaye aliyebeba mzigo. Mzigo wenyewe ni huyo mtu ambaye amembeba tumboni, kumtoa huko mahala ambako alipokuwa afahamiki ni nani, akambeba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka miezi 9, siku anamzaa. Maana yake ni irtihal, ni ihtimal wa irtihal min makan ila makan akhar. Ndio maana ikatumika neno hamlu. Kwanza ajue, sio kila ukiona hamlu basi mimba mimba. Ah bwana, elimu hii elimu tu. Alikuwa ajui ili akili yake ilimwambia kwamba kila hamlu alipoona hamlu bihamli mimba. Kwanza Waarabu wanasema matumizi ya hamlu. Matumizi ya hamlu kwanza hayo sisi mimba. Ndugu zangu, muda bado upo, leo pana raha. Sentensi hii wanatwakati bihamli, naweza kuichambua hapa, na inshallah naomba kwa sababu muda wangu unaisha, nitaanza hapa hapa katika dakika zangu zingine ili watu mpate maarifa. Sasa nilikuwa nafanya basharaf pale mwanzo, akajitutumua manake nini, namwangalia tu, naambia ndugu yangu, wewe hivi unafikiri elimu vipi?
Al-Uthaymin kasema, kaniambia mimi hapa, wasdud ala al-muhtali baba hilatihi, zuia mtu ambaye sinakuwa na tatu zile au mesha tatu zile za kuongeza. Naam, alisema wasdud ala al-muhtali, zuia ujanja ujanja kwa mtu mjanja mjanja ambaye analeta ungedere ngedere kwenye dini, akarukia mti huu akarukia mti ule. Al-Uthaymin anasema hapana, zuia ujanja ujanja katika dini, kila kitu kiende sawasawa kwa mujibu wa ilmu. Ndio maana mwanzoni nilianza na kanuni ya sheria basi, lakini kazi ipo inshallah, dakika zangu zinakuja inshallah.